Wiki iliyopita tulizungumzia nafsi. Sema na nafsi ya kwanza huwa ni mimi, kiwakilishi chake huwa ni ni, tukapatia na mfano wa sentensi inasoma. Kwa wingi huwa ni sisi, alafu kiwakilishi chake huwa ni tu. Kwa mfano tunasoma. Wewe huwa ni nafsi ya pili. Usiandike Sumaya. Wewe huwa ni nafsi ya pili, kiwakilishi chake huwa ni u. Kwa wingi huwa ni nyinyi, kiwakilishi huwa ni m. Unasoma, mnasoma. Nafsi ya tatu ni yeye kwa umoja, wao kwa wingi. Yeye huwakilishwa na a kwa umoja na wa kwa wingi.
Mimi ninasoma, sisi tutasoma.
Alafu nafsi ya tatu ni yeye kwa umoja, wingi ni wao. A hutumika kwa umoja, yeye. Kwa mfano utasema anasoma, kwa wingi unasema wanasoma. Sawa. Basi leo somo la leo tutazingatia vikanushi vya nafsi. Kukanusha ni kukataa jambo. Kukanusha ni kukataa jambo. Unapokataa jambo, tuna maana kwamba unakataa jambo ila au ufikiani na lile ambalo linaangaziwa katika jambo hilo. Sawa? Ufikiani na yale ambayo yanazungumziwa katika jambo hilo. Kwa mfano, tuna mimi. Mimi tulisema kwamba katika somo letu ambalo lilipita, nasema kwamba mimi huwakilishwa na ni. Kikanushi cha ni huwa ni si. Kikanushi cha ni huwa ni si. Ninasoma, sisomi. Lakini hapa tuna mfano, ninaona, kikanushi chake ni sioni. Sawa? Tuna sisi, kiwakilishi cha kwanza, nafsi ya kwanza, tuna kiwakilishi chake ni tu. Kikanushi cha tu ni hatu. Tunaona, tunaona, hatuoni. Wewe nafsi wewe, kiwakilishi chake huwa ni u. Kikanushi chake huwa ni hu, hu, hu. Unaona, huoni. Nyinyi kikanushi chake huwa ni kiwakilishi chake huwa ni m, kikanushi chake huwa ni hamu. Mnaona, hamuoni. Alafu tuna yeye. Yeye kiwakilishi cha yeye ni a. Kikanushi chake ni ha. Anaona, haoni. Wao kiwakilishi chake ni wa. Kiwakilishi chake ni wa, kikanushi ni ham. Wanaona, hawaoni. Sawa? Sawa. Basi hebu tuandike kazi hiyo. Naona mtu anainua mkono anataka kuzungumza. Anataka kusema nini? Kama unataka kuzungumza weka mkono nikuone. Zuberi, mtu ako nyuma yako anafanya nini? No, Zuberi pole. Sumaya, nimeona mtu ako hapo nyuma yako anafanya kazi gani? Kila mtu aweke sauti yake basi. Weka sauti yako. Na hakuna kupiga kelele. Sawa?
Nachora hii box.
Unachora jedwali, chora jedwali, uandike chochote ambacho kimeandikwa hapo ndani.
Kuna mtu apiga kelele, wacha nimfunge. Ukitaka kuongea inua mkono. Zainab Daib, toa mtoto karibu nawe. Umemaliza? Kimaliza weka mkono juu nione, alafu tuendelee. Sawa Faima, nimekuona umemaliza.
Ushamaliza? Umemaliza? Weka sauti yako. Weka sauti.
Tumemaliza.
Sawa Abdullahi, ukishamaliza unaniambia alafu na vizuri.
Tumemaliza. Tumemaliza.
Haya, finya sauti yako tena unyamaze. Tuende ukurasa mwingine. Nani hajamaliza?
Teacher, nimemaliza.
Sawa. Mifano ya sentensi. Ninacheza mchezo wa kandanda. Ninacheza mchezo wa kandanda. Sentensi ya kwanza imeandikwa katika umoja. Wingi wake itakuwa sichezi mchezo wa kandanda. Sichezi mchezo wa kandanda. Tunacheza mchezo wa kandanda. Wingi wake hatuchezi mchezo wa kandanda. Zingatia kwamba maneno yaliyokolea ama yaliyoandikwa kwa rangi nyekundu ni kwa hali ya umoja. Kikanushi chake ni si. Ninacheza mchezo wa kandanda, sichezi mchezo wa kandanda. Tunacheza mchezo wa kandanda, hatuchezi mchezo wa kandanda. Unatazama runinga nyumbani, hutazami runinga nyumbani. Mnatazama runinga nyumbani, hamtazami runinga nyumbani. Andika. Nani anaandika katika kiwambo changu? Aya, andika, andika. Ukishamaliza uweke sauti uniambie umemaliza. Kama hujamaliza usiweke sauti yako. Kama umefanya hivyo, weka sauti nitakutoa.
La, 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 la. Teacher, tunaandika.
Andika.
Intuu socda horta kan? Teacher, tunaandika majibu.
Unaandika jinsi ambavyo imeandikwa hapo. Mifano ni mifano.
Oh.
Oh.
Woo!
Nani huyo? Kila mtu amemaliza? Andika, andika haraka. Kwa dakika 5 tu.
Teacher, nimemaliza.
Sawa, vizuri Sumaya. Haya, funga sauti yako. Ah, vizuri. Sumaya, funga sauti yako. Haya, tuendelee, si ndio?
Ndio.
Ah, kuna mifano mingine hapo tena. Fama nimeona anashona nguo ya mtoto, ashoni nguo ya mtoto. Wanashona nguo za watoto, hawashoni nguo za watoto. Andika.
Teacher, nimemaliza.
Sawa, vizuri.
Teacher,
Ah,
excuse me, give me 1 minute.
okay.
Kila mtu amemaliza? Basi somo letu limezingatia vikanushi vya nafsi. Tusema kikanushi cha ni huwa ni si, kikanushi cha tu huwa ni hatu, hu huwa ni hu, m, ham, a, ha. Wanacheza, hawachezi. Yeye anacheza, yeye hachezi. Sawa? Dakika ni tatu. Yule ambaye hajamaliza maliza, alafu tufanye shughuli nyingine. Sasa tumalize somo. Kuna swali? Kuna swali?
Hapana.
Kila mtu ako sawa?
Ndio.
Sawa, tumalize somo. Muwe na wakati mwema.
Bye.
Kwaheri. Sasa Sumaya nimeona. Zainab, kwaheri. Dahib, kwaheri. Zubeir amekauka tu hapo, simuoni. Zainab amefurahi kabisa. Abdullahi, bye. Tuonane. Abdullahi, umechora corona nyuma yako? Ukuta kuna corona. Faima, tuonane. Amina wale, tuonane. Haya, uwe na wakati mwema, tuonane kesho majaliwa inshallah.